Sawa bwana, twende tuzungumze Lenzi. Weekend hii hapa kulikuwa kuna taarifa nyingi sana kuhusiana na yanayoendelea Ukraine na Urusi, na sio weekend hii, hiyo imekuwa ni taarifa ya mwendelezo wa muda mrefu, lakini weekend hii ilikuwa kubwa sana baada ya kutoka taarifa nyingine.
Eh. Mhm. Mm.
Lakini pia rais wa Urusi alijitokeza hadharani na kutangaza kwamba anahisi kuna uhasi ambao unafanyika ndani ya nchi yake, uasi.
Was.
Na kauli hiyo aliitoa baada ya kiongozi wa lile kundi la jeshi binafsi wanatumia jina mamluki, jeshi mamluki wa Urusi Wagner, kama unashakusikia hilo jina Wagner, wakiwa walitangaza kwamba wana mpango wa kuvamia baadhi ya maeneo ya Urusi, na taarifa zikatembea sana kwenye mitandao, ikaonekana pia baadhi ya video wakionekana wanaelekea kwenye mji mkuu wa Urusi kufanya hicho ambacho Putin alikiita uasi.
Mm. Wagner. Mm.
Lakini baadaye kiongozi wa lile kundi akatangaza kwamba wamesitisha lile ambalo walitaka kufanya na wameona wanaweza kumwaga damu, wakagairi kufanya ile ambalo walitaka kulifanya.
Mm.
Kwa hiyo shughuli ikaishia pale. Sasa kuna maswali mengi ya kichambuzi, watu wakizungumza, huu ulikuwa ni mkakati kweli labda wa kujaribu kumpindua Putin, ama ulikuwa ni mkakati wa Putin kuonyesha dunia kwamba kutafuta watu ambao hawampendi duniani? Kwa sababu baada ya ile tukio la Urusi tulimwona rais wa Ukraine alizungumza kama anafurahia kuona mchakato ambao unaendelea kumpindua Putin, na baadhi ya mataifa ambayo yalikuwa na enjoy kuona Urusi wanaanza kugeukana.
Mm.
Kwa hiyo watu wakasema inawezekana ni mchakato wa Putin kutaka kuonyesha kwamba kuitafuta dunia aone nani ambaye anampenda na ambaye hampendi na nani ambaye amsupport.
Nani anamsupport, nani amsupport?
Sasa kama maswali huwezi kuyajibu kirahisi rahisi.
Mm.
Sasa tumtafute Severin Kapinga, mchambuzi wa masuala haya, na tuzungumzie, atuambie kiuchambuzi, kidiplomasia, picha ilikuwa ni nini?
Picha hiyo tafsiri yake ni nini?
Nini ambacho kilitokea kwenye ile tukio la juzi?
Okay. Kwenye jambo hilo.
Baadaye kwamba nimeona taarifa jana kwamba yule kiongozi wa Wagner ametangaza kwamba anaenda zake Belarus kuishi kule.
Mm.
Baada ya ile kwamba sasa ameamua kuhama.
Hivyo unajua kile kikosi yeye ndo Putin mwenyewe anakiteua.
Putin ndo anakiteua
Na so kiteua, I mean kuruhusu uanzishwaji wake.
uanzishwaji wake.
Kwa hiyo ni kama kiko chini yake.
Sasa ni kama sasa unapata sense kwamba
Sio maana uwazi.
Kwamba ni cha kwake kina kumgeuka.
kama ni cha kwake kinawezaje kumsaliti? You understand?
Kapinga,
Yes, habari tu.
salama, habari ya asubuhi ndugu yangu.
Safi.
Tulikuwa tukizungumza hapa na tuanzie moja kwa moja kwenye hili la Urusi, Wagner na Putin. Kilichotokea Jumamosi ilikuwa ni nini kwa mtu ambaye hakuelewa? Ni tukio la aina gani lilitokea?
Naam, asante sana. Katika hali ya kawaida tuseme ni tukio la kuweza kuhabarishana au kutetea dola. So Wagner anakiamini kwamba vita ya Ukraine na Russia, rais au mamlaka ya rais, kwa maana katika uongozi wa kijeshi, rais hakupewa taarifa sahihi. Alitoka na hiyo hoja akiamini kwamba si kwa kumkataa Putin, lakini kwa kuweza kwenda kusema anailinda Moscow. Ufahamu, ukizungumza Russia unazungumzia habari ya Moscow. Kwa hiyo yeye sasa kama mpigania uhuru au mlinda nchi ambaye ni jeshi la kujitegemea, basi anasogea mbele na majeshi yake, kitu ambacho sasa ni hatarishi kwa maana ya dola. Anapoenda Moscow, maana yake ni kwamba anaenda kupingana na yale majeshi, kitu ambacho sasa Putin kama mkuu wa majeshi na ulinzi katika nchi ya Russia, naye sasa kwenye wasiwasi dhidi ya usalama wa Moscow pia. Na hapo tuseme ni msuguano wa ndani ya nchi ambao katika hali ya sasa tulionayo kwamba tunaanza kuona sasa inabidi Putin sasa arudishe majeshi yake nyuma na kuanza kuweza kuitetea Moscow kabla hajaendelea kuendelea na mapigano mengine ya nje ya nchi. Kwa hiyo hili linaweza likamta nyuma kwa kiasi, lakini pia katika hadhi ya kidiplomasia ya kivita, maana yake ni kama ishara ya kutaka kumaliza mzozo au mgogoro kati yake na Ukraine.
Ukraine.
Sasa ni shinikizo ambalo linatokea ndani ya nchi kuweza kuona. Kwa hiyo maana yake yeye na bwana Wagner aidha wakionana au wakiweza kukubaliana mtazamo huo maana yake Wagner anataka mzozo kati ya Ukraine na Russia uishe, mfumo wa ndani kwenda kuhitimisha au kujaribu kumaliza mgogoro.
Mm. Mm.
Kwa hiyo ni njia mojawapo, lakini itategemea tu busara zipi zitatumika. Maanake kama kutakuwa na shinikizo la kutokutaka kusimamisha mgogoro huu, basi maana yake tunaweza kushuhudia machafuko mengine au hali ya kutokuwa na usalama uliotulia ndani ya Moscow, lakini pia katika jeshi la Russia.
Mm.
Maana yake wapo jeshi pia nadhani kwa namna moja au nyingine labda wamechoka au wanaona hakuna haja ya kuwa na huu mzozo ambao unaendelea.
Mm.
Kwa hiyo sasa ni njia tu za kutafuta namna ya kufikisha ujumbe kwa mkuu wa majeshi na kuona namna gani vyombo vyao vinaweza vikaketi na kuweza kuendelea kuwa pamoja.
Kapinga, kiongozi wa Wagner anatajwa kwamba ni mshirika mzuri tu na ni rafiki wa Putin, na wapo wanaotafsiri kwamba huu labda ulikuwa ni mkakati wa kujaribu kuionyesha dunia ama kutafuta maadui wa Urusi duniani. Yaani kwa waliofurahia kuona ule mzozo, huenda ndo Putin alikuwa anawatafuta wale.
Hilo litasemwa. Maadui wa Urusi duniani wanajulikana.
Mm.
Hakuna nchi kama Russia isijue maadui wake. Kikubwa hapa nadhani hili ni tukio limefuata tu baada ya viongozi wa Afrika kwenda Russia na kuonana na Rais Putin, kuteta naye namna gani bora ya kumaliza mzozo wa Ukraine.
Mm.
Lakini ndio maana nikasema katika diplomasia ya kivita kuna mambo mengi hapo.
Mm.
Inawezekana pia ni njia ya Putin labda kwa nyuma ya pazia kutafuta namna bora ya kuonekana kwamba anaacha mzozo na Ukraine, lakini si kwa staili ile labda ya mashinikizo mengine ya nje, labda kwa wake mwenyewe ya shinikizo la ndani.
Mm. Mm.
Vitu kwa maana upande mmoja kwamba wahasi ni wakina nani wasioipenda Russia wanaofurahia mgogoro kama huo, iko wazi.
Mm.
Jumuiya ya NATO haiwezi kusikitika kwa tukio hili, lazima itafurahia.
Mm.
Hilo ni jambo ambalo liko wazi. Lakini nje ya jumuiya ya NATO maana yake mataifa mengine hao yako neutral siku zote, sio kwamba yatafurahi au yatasikitika. Kwa hiyo nafikiri kikubwa hapa inawezekana ni aidha Bwana Putin ametafuta namna bora ya kuweza kujiondoa kwenye hili kwa kutumia njia zake za ndani,
Mm. Mm.
au Wagner ameona sasa inatosha, aweze kumtetea na kumlindia hadhi ndugu yake.
Mm.
Ya siasa inataka kubadilika ndani yake.
Mm.
Mi nitaka kufahamu hivi kuna uwezekano labda Kapinga, mataifa wakinzani na Urusi unaweza ukawa wanatumia Wagner kumdhoofisha zaidi Urusi kupambana na Ukraine.
Hayo kwa sasa nitasema yatakuwa yanasemwa tu, lakini kwa namna ambavyo Wagner anakaa na jeshi lake, huwezi kusema watu wa nje waweze kumshawishi zaidi. Lakini kikubwa tunachoweza kukiona hapa labda ni nchi yenyewe ya Russia inataka kubadilisha aina ya siasa yake, kwa maana namna gani sasa wanaweza kumdhoofisha Putin ndani ya utawala wake na kuweza kumtoa, labda hilo naweza nikaliona, na hilo ndilo ambalo linaweza likafanikiwa kama watalihitaji.
Mm.
Maanake wakiweza kutengeneza mzozo wa muda mrefu, maanake Putin hataweza tena kuendelea kushikilia dola kama zamani. Ili ashikilie dola, kwa anahitaji kuwa na utulivu ndani ya nchi yake, kwa sababu
Mm.
kusema kwamba watamsaidia na nini, hawa walishapitia mlango mwingine kupitia Ukraine, lakini bado hawakuweza kufanikiwa.
Mm. Kapinga, tunakushukuru sana bwana kwa uchambuzi huo, lakini pia ufafanuzi kidogo kuhusiana na kile ambacho kilitokea juzi kule Urusi.
Naam, asante sana.
Shukrani. Mm. Umesikia hiyo bana?
Hiyo imeenda.
Kwa hiyo bana, inawezekana yote yanawezekana. Inawezekana ni mchakato, inawezekana labda ni kweli kuna mzozo. Ni swala la kusubiri na kuona. Lakini niliona watu waliofurahia sana ni Urusi na ni Ukraine. Walifurahi sana.
Adui mtu anapigana.
Sema adui ameanza kupigana mwenyewe sasa.
Nafuu.
Lakini kama ulivyomsikia Severin Kapinga sema pengine ndio namna ya kutaka kujitoa kwenye vita tu.
Ya kutaka kusitisha.
Ni nzuri, ni hatua nzuri pia.
Kwamba sisi mkasema tumeshindwa,
Sio kasema tumeshindwa, leo ubavu sisi tunao, lakini kwa sababu ni masuala ya ndani, shinikizo la ndani.
tumeamua tumalize ya kwetu kwanza huko. Tuache.
Yaskani ni mbinu nzuri sana, mimi nimeikubali, nimeipenda.
Kama itakuwa hivyo.
Kama ikiwa hivyo.
Ni bora tuache tu mambo ya kupigana.
Ni mbinu nzuri sana ambayo ina restore heshima ya Urusi, inabaki vile vile.
Kama nyewe hamjatushinda lakini tumeamua wenyewe huku ndani tuendelee.
Hamjatushinda ila tumeamua maisha yaendelee. Lakini pia ni heshima duniani.
Kwa sababu baada ya hapo tena hakuna mtu atakayeweza kuingia pale Ukraine. Akitaka kuingia tu jumuiya anasema sasa nimeshauriwa vizuri, naanza upya.
Na wale washauri Exaudi wakiongozwa na Ramaphosa kutoka Afrika Kusini, Afrika,
Nchi za Afrika walienda kumshauri.
nchi za Afrika ambao wanataka kumaliza kupatanisha.
Walienda kupatanisha. Walienda kuwapatanisha. Hiyo washarudi eh? Washarudi wale.
Ah, wewe ndo mambo yako.
Walienda kule, walikutana marais wote wawili, Urusi na Ukraine.
Wewe ndo wale.
Wale lengo lao kuwapatanisha, na idea yao kubwa ilikuwa kupiga